Nimekubali, ila tutakutanana.
Tulishapigana ndio. Sasa makubaliano tunakubaliana hapa sasa hii. Biko hayo unaona sasa.
Abinione kama unafanikiwa kunisukuma, usizanika ndio mimi nakubali kushindwa, hapana. Na hii karate yenu sitarudiaka tena. Niko na yangu inaitwa ngumi. Tutakutana.
Wanafunzi, ya leo inaishia hapa mafunzo. Mnaweza rudia sasa kunyumba muende mfanye ingine makazi kule.
Lakini ni nani maître?
Bila vibaoni vinaniona ndio mimi. Mnaweza enda.
Oui, alo. Ndiyo, nilikuwa napenda nikwambie maraba kuko kwa munaenda muangalie vya mzuri vya mtalangula na ujikaze uniletee ile mapapa moya hivi ile yenye nilikuoneshaka na nitoka foto nikakuonesha make mujikaze munilangulie kwa ule mapapa na kuko makanzo zimoya hivi zilitoka. Okay, na nilipenda nikwambie ile makanzo zenye zimoya zilitoka, ile makanzo yenye nilikuoneshaka ulionaka ule fie anavala ile kanzo moya hivi, ujikaze mnilangulie kwazo nazo. Ndio vile mnaona ona kama bei inapanda hivi, dolari iko makali sana, muangalie kisi mtalangula kusudi tujue gisi na shi tuende naziuzisha huko. Okay.
Alo?
Ushakuwa na telefone sasa. Niambie telefone ya nani ile?
Pardon kwa mama niongee ndakuongelesha saa ingine. Alo?
Oui, allo. Jambo.
E, jambo.
Uko vyota Divine?
Niko tu bien.
Mimi nafurahi kukusikia.
Ulishinda haya?
Poa.
Hey, nami nishinda ye kidogo akose za kwako za mchana.
Unaanza sasa jua vile vya tuliongea mimi na wewe.
Kata kwa tutakiongea saa ingine.
Ah, Divine. Sawa basi.
Eh, bye.
Okay.
Niambie asi mzuri. Telefone ilikuya hiyo.
Haviko vya kueleza. Kani ni vya nguvu.
Sina hata telefone.
Bo, sa utatumikisha hii telefone, mule ndani muko nimero yangu, utanipigia basi tutaongea hata magharibi. Usi ikienea hata busiku nipigie.
Mimi nikwambia fatana na masomo, achana na vya matelefoni. Vya babwana, vya nini ulisha kwamba bwana wewe mtu mko enda kwa masomo. Nipe telefone.
Ndakupatia haiko hata haiko hata
Nipatie telefone, fa mbio.
Nishakuelezea.
Utabebana na masomo, utabebana na matelefoni. Nipe huko, nipatie huko. Kisha maliza kusoma njo tutajua biengine vyenye make we ungali mtoto kisha matelefoni. Kesho unashindwa makutangu mimi panake na kufa bure. Hii telefoni mimi naikamata, usome kwanza.
Asha kama tuko examen ya mate ndakuwa natumikia mnini.
Akusu utaniuzia
Utakuwa natumikia mwai yangu na nini sasa? Shie benye tulikuwa na matelefone wakati yetu hatukusomaka hivi, mnaanza danganya wazazi telefone telefone njo mtaangalia mo kila kitu.
Mama, nilikuwa nishasahabu na walitutuma makuta ya reke 5000 5000.
Unaanza tafuta zenye utauza mo ma message uende naita ule bwana wako au uende kumasomo wewe.
Hapana mama.
Makuta makuta.
Hata unaweza fika hapa kwa masomo unauliza. Nyo verite ile mama niko kwambia.
Esi ndafika. Ndafika ndajua kama ni kweli walikutuma makuta kule. So unaona sasa? Njo niko kuambia. Mimi ningefatanaka na vya wabwana kama hizi siku ziko gisi niko. Lakini mimi nilisomaka nikachana kwanza na vile vyote. Njo gisi maisha yangu. So unaona gisi maisha yangu iko. Makuta niko agusa ile ni yetu. Chunga vitu yangu vifike hapo one gisi ndakuwa bie, maisha itakuwa tu bie. Kamata. Na ndafika kule niulize kama ile ni kweli makuta bali ituma kule.
Ndio kweli ile, merci mama.
Ndafika.
Mama, na mi fra transport.
1000 francs transport. Hii makuta ndajua kwa wewe hii makuta. Hii makuta maana ujue unaziona ziko hapa ujue kama ziko na vingine vitafanya 1000 francs.
Mama, probleme wanakuta marenyo ya masomo na utakuya. Ndio probleme yako.
Kamata, kamata. Kamata. Sasa mtoto wangu Divine, unajua kama hii ni kwa kuambia ni shauri ya mzuri. Usiwaze ni kwa kuambia hivi mimi nakuchukia. Hii kukunyang'anya telefoni ni kwa kuonesha, ni kwa kutayarisha maisha yako ya kesho. Kutana kuko wenyewe walisoma, habana wazazi lakini walijikaza na kunyenyekea. Lakini kwa leo njo bebi kwa itiwa watu hapa Bukavu. Njo kwa kutana hapo njo wanakuwa sasa watu, lakini ungeangalia gisi walisoma ilikuwa shida. Shida njo mimi nakwambia. Ndio maana wewe mtoto wangu jikaze. Hapa kesho utaona mwalikuwa na kudharau anaanza kuheshimiwa. Njo vile usiweze sasa hivi nakuchukia mtoto wangu. Ni kwa kutayarisha, ni kuonesha gisi maisha ya kesho inaweza kuwa.
Nasikia mama. Najitahidi kwa masomo.
Sawa.
Mama, hivi mimi namaliza jifunza, mimi nasikia busingizi, mimi natenda lala.
Sawa ndela. Sawa. Lale na Yesu.
E Mungu, hii maisha hii eske ndaweza vya hivi? E Mungu, naomba unisaidie kwa sababu kazi hii sitaweza. Nisaidie baba yangu, bila we kazi hii sio kama ndaweza. Ingia, mlango iko wazi.
Biko wewe wana Manu maskini.
Iko mzuri.
Sasa bwana Manu maskini.
Hiyo habari.
Sasa mie niko agent wa groupe moja yenye wanaitaka kujilindia akiba.
Kujilindia akiba ndio kufaa nini?
Sio nikwambie hayo. Kujilindia akiba, unaona ke maisha yenye uko unapiganisha ni maisha ya nguvu sana juu. Na osi uko unapambana juu upate. Sasa ulizo yenye niko naenda kuuliza, eske wakati unaendaka tafuta chakula unajiwekeaka akiba?
Na natumikaka nikipata nakula.
Unasema unatumikako ukipata unakula yote.
Nakula yote kabisa.
Sasa ndio maana mimi nakia nikushaurie ujikaze, uanze jisaidia wakati unatumika. Ukishatumika sana usiemee makuta yote. Wakati unatumika ukipata makuta ya mingi usiikule yote. Ulipata 1000 francs, ile 1000 francs usiikule yote, unafanya akiba ya 300 na unaemelesha 700 francs. Si uko na uwezo wa kuemelesha 700?
Tena mzuri sana. Ile 700 francs naweza melesha na kula na maisha inaenda.
Sasa wakati yenye uko na ile makuta yako, ukishakamata ile 700 francs unakuwa na emea amo na 300 francs unaitia akiba. Ukienea mwezi uko na 5000 francs. Kumwaka inaweza enea uko hata na tuone uko na 100,000 francs yako. Ukishaweka ile akiba yako, kesho itakusaidia na unaweza kuwa tajiri. Mi niko agent, ndaanza kazi lundi, njo niko napana hii address mwenye anapenda anafika, wala ananiambia nipite. Sasa kama naona itika nipite lundi, nao nikamate yako kidogo, tunde tunafanya ile akiba kusudi nguvu zenu zenye muko nazo zibasaidie kesho.
Ile ni mawazo ya mzuri. Naona vraiment na mie ile mawazo siwezi iacha bure. Siwezi iacha ipite bure parce que naona mawazo iko tu bien. Me napita siku mbaya nilipata mimi fulani ndilemelesha ugali na kakuchungu. Ndio hata songa kwa nikule ugali angalia ile tafuta kama kule kukazi naangalia kana napata wa magharibi.
Bo, saa mimi nashukuru siku ya kwanza ndapita niangalie kama Mungu alikusaidia, lakini jikaze nguvu zako kesho naonde nazikula, usiende tu nakula makuta yote. Mimi napita niende kuzingine nyumba.
Auchunge kule kwa ugali na kakuchungu ni kwa piga hapa hivi.
Hapana, mimi naenda, nilikuwa nishakula kunyumba. Mimi nashukuru Bwana Manu.
Tunaona na jikaza nitafute vraiment nasikia ile wazo ni wazo mzuri. Na mimi siwezi kosa kufaa vile.
Sawa, mimi naenda.
Bariki chakula na hiyo mali ilipotoka, kwa sababu nilipata kwa jasho. Natazama Baba, nataka kuitumia, taji unisaidie Bwana Mungu, na mali nitakapokwenda uniwezeshe Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.